Anajaribu kueleza ya kwamba si kila dini inakupeleka kwa Mungu huyu. Nataka niwaeleze ya kwamba Mungu wa Wakristo sio Mungu wa dini yoyote unayofikiri. Usijifariji. Yaani Mungu anayetajwa kwenye Biblia hii anayo njia moja pekee, Yesu Kristo. Hii kwa nini anasema mnapozungumza na Baba mseme katika jina langu? Ina mambo mawili. Moja, unapoenda, kwa kuwa Yesu ndiye ametufanya sisi kuwa wana. Sikiliza, ndiye ametufanya sisi kuwa watoto. Maana yake unapozungumza na Baba, nijue hivi, ujue hivi, sistahili. Hakuna yeyote anayezungumza anawasiliana na Baba na anasema katika jina la Yesu halafu aone anastahili. Ukishasema tu katika jina la Yesu, maana yake huyu anayesali hapa hastahili. Ila nini maana yake? Maana yake ni kwamba Mungu anakusikia. Sikiliza vizuri, God hears us. Mungu anatusikia, lakini huwa anamuona mwanaye. He sees his son to hear us, ili atusikie sisi mpaka amuone nani? Mwanaye. Kwa maana yake ni kwamba, ndio maana unasema katika jina la Yesu. Maana yake usipachike jina lako Yohana, Mathayo, Semba, nimekuja hapa ni katika jina lake Yesu Kristo. Tunafanywa watoto wake katika Yesu Kristo. Waraka wa kwanza Yohana sura ile ya 3 na ile aya ya kwanza hadi ya 3. Angalau nimalize ile aya inayozungumzia habari hizo. Katika Yesu Kristo tunaitwa watoto wa Baba aliye juu mbinguni. Kwa hiyo sio wale walioumbwa kwa udongo wanaotoka kwa wanazaliwa na baba na mama, halafu ndio Yesu anayozungumzia. Hazungumzii hao, anazungumzia waliaminio jina lake. Hebu.